Kuna usemi fulani huwa naupenda sana kwa ajili ya kile ambacho unamaanisha. Unasema kwamba sometimes in life it's okay to look back in the past but don't stay there. Usemi huu nimekuwa nikiupenda sana. Unamaanisha kwamba mara nyingine kwenye maisha ni sawa kuangalia nyuma ulipotoka, lakini usikae huko au usibaki huko, don't stay there. Sasa tunamaanisha nini? Leo kabla sijaanza content hii, niko na mtu mmoja hapa, Bwana Timothy ambaye ni floor manager. Nikanamwambia Timothy, don't stay in the past. Kwa Kiswahili maana yake nini? So ikawa okay, let's talk about this in the past. In the past maana yake ni past events, mambo yaliyopita, mambo ya zamani. Especially tunaongelea bad experiences, mambo yale mabaya ya zamani yaliyopita ambayo mara nyingi huenda akaya yanaendelea kukusumbua katika njia yako ya kuelekea huko mbele. Wakati mwingine unaweza kukuta yale mambo yanakusumbua, unashindwa kuendelea mbele vizuri kwa sababu unakuwa umezama sana huko nyuma. Sasa unaweza kuyaangalia kama quote ilivyosema kwamba it's okay to look back but don't stay there, kwamba kuyaangalia ili kuweza kujua nilipotoka, nilipo na ninapoelekea. Sasa leo hii nitakupa ishara ya mambo matano ambayo yanaweza kuonyesha kwamba je, wewe bado unaishi huko nyuma, kwamba are you living in the past, bado unaishi na mambo ya huko nyuma, unashindwa kwenda mbele kwa sababu ukiishi nayo sana yatakufunga, utashindwa kwenda mbele. Karibu sana. Karibu sana, hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Nafurahia sana kwa wewe ambaye umesubscribe na una like comment zetu, una comment. Unaye comment wanifurahisha zaidi kwa sababu pia unanipa mimi wasaa wa kuweza kujipima au kujievaluate kuona kwamba watu wameelewa kiasi gani kwenye kile ambacho nakifundisha. Fine, unaweza ukaangalia ukapita, lakini napenda sana ukiangalia somo langu, jaribu kuwa pia unanipa mrejesho kidogo kwamba bro, somo ni zuri, nimependa kitu fulani, au bro, mimi nakushauri kitu fulani. Napenda sana ushauri pia kwa sababu tunatumia ushauri wenu ili kuweza kwenda mbele zaidi. Sasa leo hii nataka nizungumzie about life in the past. Are you living in the past? Are you still living in the past? Bado unaishi na mambo yaliyopita zamani, especially mambo yaliyokuumiza. Unajua mara nyingi siongelei mambo ambayo ni mazuri kwa sababu mara nyingi mazuri ukiyakumbuka yanafanya uzuri wake uendelee kwenda mbele zaidi. Ila tunaongelea haya kwa sababu yanawakusanya watu wengi sana na wanashindwa kwenda mbele. Ukija kuchunguza zaidi ni kwa sababu kumbe watu bado wanakumbuka sana mambo mengi ya zamani. Yaani wameshikiliwa na mambo ya zamani. Kwa mfano mtu hata alipata msiba labda, na hii labda watoto wadogo. Niliongelea kuna content moja inaongelea childhood trauma. Trauma ni matatizo ambayo yanaweza kuwakuta watu utotoni na akaya yanawashikilia watu wanashindwa kwenda mbele huku zaidi, wakashindwa kufanikiwa, wakashindwa kufanya chochote kile. Kama ukuiona content hiyo usiwaze. Ikiisha video hii click hapa hivi utaitazama. Na sasa mambo ambayo yanaweza kukushika ni kama kwa mfano, fikiria mtu labda alifiwa mzazi wake akiwa katika umri mdogo, akiwa bado anamhitaji sana mzazi. Tukio lile unakuta bado limemshikilia sana. Sasa unatakiwa utoke huko, unatakiwa uweze kuenda above that, ukakubaliana huo ni ukweli, ndio kilichotokea. Sawa sawa. Sasa mambo haya nitakayoongelea leo ni ishara za kuwaona kwamba okay, je, nahitaji kuanza kujifanyia kazi na kujiondoa kwenye hili grupu? Yes, kwa sababu wakati mwingine Waswahili wanasema, kuna usemi mzuri sana unasema kwamba ukilijua tatizo basi umeshalisolve nusu yake. Ukilijua tatizo umeshalitatua nusu yake. Kwa ili tujue tatizo lazima tuone ishara za tatizo. Oh, ishara hizi zimeonekana, kwa mimi nitakuwa kama ni ishara za malaria basi nitakuwa na malaria, malaria. Malaria, malaria. Utaniandikia hapo chini. Sawa, utaniandikia hapo chini ni malaria au malaria. Utaniandikia, haina shida. So tuendelee. Ishara ya kwanza kabisa, mara nyingi unakuwa ni mtu ambaye unajutia sana kuhusiana na vitu fulani fulani ulivyovikosa au kuvipoteza kipindi kilichopita. Ya unajikuta tu ukikumbuka tu unajutia, yani unajutia, yani unaona kwamba yani sijui imekuwaje hivi, ilikuwaje mimi pale sikuona pale, sijui ilikuwaje, mbona ilikawa hivi, mbona kwenye ile tangazo au mbona kwenye ile shindano. Kwa mfano mimi labda mwaka 2018 huko nyuma nikiwa chuo nilishindana kwenye Planet Bongo Presenter Search. Tukashindana watu wengi, akashinda Bwana Abdalla Mbua, Bwana Dula, au sio? Mimi nikawa mtu wa pili. Lakini mbona mimi sikushinda pale, mbona Dula akashinda? Hapo kuna tatizo, ina maana kuna tatizo unatakiwa kulishughulikia ili uweze sawa sawa. Kwa hiyo ukiona unakuwa ni mtu wa kujutia sana kuhusiana na vitu ulivyovikosa au kuvipoteza nyakati fulani za nyuma, basi ina maana hiyo ni attention kwamba lazima iringe bell kwamba natakiwa kuanza kushughulikia tatizo hili. Jambo la pili, Hata ikitokea kijiugomvi kidogo, labda ukakorofishana na mtu yoyote, alafu yule mtu huenda akakuomba hata msamaha, lakini wewe huwa unakuwa kuna kitu fulani still umekiweka moyoni, yani you hold on grudges, yani always unaweka, you hold on to grudges, yani hold on to grudges, kwamba unaweka sana kinyongo. Sasa hii ni hali ya kawaida ya kibinadamu kwamba kuna kitu kinaweza katokea kutokana kwamba sikupenda, sikufurahishwa, kwa hiyo nikajikuta naendelea kuishi nalo hilo jambo humu ndani, sawa sawa. Lakini naangalia yale mambo ambayo huenda yamezungumza, mmeyazungumza, mtu hata mpaka ameapologize kwamba bana Ezden, bana naomba uniwie sana radhi ndugu yangu, mimi sikutegemea, sikutarajia kufanya hiki, lakini imetokea tu kwa sababu is nice nice. Okay fine. Lakini baada ya okay fine, sasa unajigundua kwamba haliishi. Yani kila ukikaa tu nakutia hasira kabisa. Hivi kwa nini jamaa mimi amenifanyia hivi? Lakini ameomba msamaha, sawa. Baadaye nikikaa tena, hivi jamaa mimi amenionaje mimi mpaka akafanya vile? Lakini ameomba msamaha, okay. Nikilala tena kusinza kwa kushtuka, nikakaa kabisa. Hivi yule jamaa alifikiria fikiria nini mpaka akafanya fanya vile? Yani alifanyaje fanyaje yani? Lakini si alikuomba msamaha? Aliomba msamaha, basi tulale. Yani hii ni ishara kwamba you are living in the past. Ni mtu ambaye unahitaji kujishughulikia sasa kutoka huko uweze kumove on. Unaona wale watu wakiachana, mume akimwacha mke, mke akimwacha mume, wakiachana, peana talaka, wanahitaji kipindi cha kupona kwenye hayo matatizo ili kuweza ku move on. So you need to move on kwenye matatizo yote ambayo yamekutokea kwenye maisha yako. You need to move on. Jambo la tatu ambalo ni ishara inaweza kuonyesha kwamba wewe bado umejikwamisha, unaishi kwenye mambo ya nyuma yaliyopita. Huenda ni matatizo makubwa sana ambayo hata hayasemeki, lakini je, bado unaendelea kuyafikiria? Tuangalie ishara hii. Kuna muda unajikuta unakataa hata kufanya fursa fulani, au unakataa kupokea fursa fulani, au unakataa kushiriki kwenye jambo fulani ambalo ni fursa, linaweza likabadili maisha yako. Lakini wewe kwa kuwa kwamba kuna kitu fulani labda inakukumbusha kwamba lani iliwahi kutokea hivi, basi kila ukikumbuka tu yale mambo unaona sitaki kufanya kitu chochote, sitaki kufanya kazi mimi yoyote kama hiyo tena. Kwa mfano labda dada zetu, unajua na siku hizi kuna mambo ya maofisi, sijui kuna mambo ya rushwa za ngono, labda imemtokea labda issue kama hiyo, rushwa ya ngono, labda ameenda na akakubali kuitoa hiyo rushwa ili apate kazi, lakini baada ya kuitoa ile rushwa akaenda akakutana na huyo bosi akatumika, akaambiwa sasa kwa hiyo kesho nije ofisini saa ngapi? Akaambia asubuhi nitakupigia, kuna vitu naenda kuviandaa sawa, afu nitakupigia nikija unakuja moja kwa moja. Ushatumika. Afu unajisikiaje kila ukipiga simu haipokelewi? Ukienda pale ofisini unaambiwa bosi yuko busy, hauwezi kuonana naye. Kila ukipiga simu haipokelewi. Basi tena ndio imeisha. Utamwambia nani? Unaenda polisi unaambia bwana bosi aliniahidi, aliniambia nilale naye, afu nikilala naye nikiamka naye asubuhi atanipa kazi. Sasa bahati mbaya tukusaini mkataba, hakuja na mkataba kule chumbani. Kwa hiyo sasa mimi hanipi kazi, kwa hiyo sasa mimi nimekuja kumshtaki. Kitu kama hicho pia, ili uweze kushtaki inatakiwa uwe na ushahidi. Kwa hiyo kwa kina dada ambao mnakutana haya pia mnaweza kutengeneza ushahidi kwa namna ambayo mnaweza ili iwasaidie nyie, sawa? Lakini hilo sio jambo sahihi, hilo ni jambo baya na tunalikemea, hata serikali inakemea mambo ya namna hiyo pia. Sasa mtu ambaye amekutana na jambo kama hili, dada huyo, baadaye inakuja kutokea sehemu tu labda ameonyesha uwezo wake, labda akakutana na mimi nikamuona, nikaelewa uwezo wake anachofanya, nikaamua naweza nikakupa unaonekana unaweza kitu fulani, unaweza kutusaidia kitu fulani ofisini, eh? Nitafikiria. Akienda nyumbani, yani mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Sitaki yani kuna kitu kinakuja afu kinakurusha mbali, ni sitaki kufanya hiyo kazi. Unajikuta tu unakataa, hata hujui kwa nini unakataa. Ukijichunguza vizuri, yani wewe ni mtu ambaye unaweza kuona zaidi nini kinakuhusu wewe. Kwa hiyo unaweza kujua kabisa kwamba na mimi pia kumbe nahitaji msaada ili niweze kupona kwenye hili. Sawa sawa. Na kupatia ishara hizi, ukiziona tutakwenda hatua ya pili sasa ya nini kifanyike ili uweze kushughulikia na kutibu tatizo hili. Lakini cha kwanza, kumbuka kwamba ukigundua tatizo mara nyingi wewe umelisolve nusu yake. Point ya nne. Hapa ni pale ambapo mara nyingi sasa yote yaliyotokea yanakufanya kwamba unaona maisha hayana thamani tena. Na wewe ukiona hili na kutokea inabidi uwe makini zaidi, kwa sababu watu wa namna hii mara nyingi hawachelewi kukuta mtu labda kanywa sumu, kajinyonga kutokana na uzito wa yale matatizo ambayo yamemtokea. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja leo kwamba matatizo yanapotutokea kwenye maisha lazima uelewe kwamba yaliumbiwa kwetu sisi kututokea sisi wanadamu. Na ni moja ya mitihani ya kwenye maisha.
Lakini watakaofaulu zaidi ni wale ambao wataweza kusimama na kuweza kusustain na kuweza kupita, kuvumilia hali ngumu, kwa sababu jinsi ambavyo giza linazidi kuwa totoro, totoro, tororo, hivyo hivyo. Jinsi ambavyo giza linazidi kuwa giza kali, nene, basi ujue ndio ambavyo alfajiri inakaribia. Kwa hiyo endelea kushikilia uliposhikilia, endelea kuamini unachokifanya, endelea kufanya unachokifanya. Usione maisha yamepoteza thamani yake kwa sababu ya tatizo moja lililokutokea. Ila ukijiona ni mtu wa namna hii kwamba huoni thamani kwenye lolote lile, kumbuka point iliyopita nimesema hata watu wanakupa nafasi ya kazi au opportunity, unakataa tu kwa sababu ya bado una fikra zako zile zilizopita, basi ujue ni mtu ambaye unatakiwa kuanza kujishughulikia. Jambo la tano na la mwisho ambalo linaweza kuonyesha kwamba hii ni ishara kwamba wewe bado unaishi kwenye matatizo yaliyopita au yaliyokupata huko nyuma, kwamba you're still living in the past, kwamba unajikuta hauna tena ndoto, hauna mipango, hauna malengo kwenye maisha. Yaani ukiamka wewe upo tu. Kuna mtu ushaona anaamka ni anakaa tu chini, anakaa tu chini kwenye kochi. Kashika tena, huwa mambo haya huwa yanakuja na vitu vibaya sana. Kwa mfano, zinaweza zikazuka tabia ambazo watu walikuwa ufanye. Fikiria mtu ulikuwa uvuti sigara, lakini unaweza kujikuta sasa hizi wewe unakuwa mzee wa fegi, ikimuendesha treni. Yaani asubuhi tu umeamka, kikombe cha chai, una fegi, umekaa tu unawaza. Machozi tu yanatiririka yani. Unaendesha treni kinoma, unaendesha treni, machozi tu yanatoka, umekaa tu yani. Trust me. Basi ukijiona una ishara mojawapo kama hizi, una ishara kama hii kwamba ukaona kwamba ni mtu ambaye huoni kama unahitaji malengo yoyote, hauoni una ndoto zozote, yani unaona tu chochote na itakavyokuwa. Hii ni ishara kwamba unatakiwa uanze kujifanyia kazi. Lakini nataka nikukumbushe kwamba there's a difference between holding yourself accountable and blaming yourself. Kuna tofauti kubwa sana ya nikisema holding yourself accountable manake ni kuona kwamba kilichotokea ni jukumu lako kukisahihisha. Kuna tofauti kubwa sana kati ya hiyo and blaming yourself na kujilaumu tu. Yaani kukawa mtu kawa unajilaumu kwa sababu kwenye lawama manake mara nyingi sana ndani yake huwa hakuna usuluhishi, hakuna suluhisho, hakuna solution. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Naamini kwenye content hii kuna mengi sana mazuri utakuwa umeyapata kwa ajili ya kuweza kufanya tukawa wanadamu ambao wenye vichwa vipo clear. Tukiwa na vichwa ambavyo viko clear, ina maana watu ambao hatusumbuliwi sana na matatizo yanayotokea au yaliyotokea, tutaweza kupata clear decisions, yani maamuzi sahihi na bora zaidi, na tukawa na mawazo mazuri zaidi ambayo mwisho wake wa story utakuwa kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yanataka kichwa kilichotulia sana ili uweze kupangilia mambo yako vizuri. Naamini kuna mengi unaweza kuwa umeyapitia au kuyaona kwa ndugu zako, kwa mtu mwingine ambayo ukayaona kwamba bana, haya kwa kweli ni matatizo makubwa sana, kama mtu akiendelea kuyashikilia lazima yatamkwamisha. Unaweza kunielimisha pia kwenye comments hapo chini. Kichwa kimoja sio sawa na vichwa vingi. Fikiria comments za watu wote ambao wanatazama wakiwa wanaelezea pia mambo fulani. Ina maana kuna wengine pia watakuwa wanajifunza kwenye ina maana kuna wengine pia watakuwa wanajifunza kwenye somo, yani video, lakini somo linakuwa linaendelea kwenye content pia. Na mimi nawashukuru sana subscribers wangu kwa sababu naona ni watu wenye akili sana. Mara nyingi mnaniandikia vitu vizuri sana. That's very good. Thank you very much. Have a great day. Kumbuka, each one teach one. Bye bye.